بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Shawwal mwaka 1438, tuendelea na darsa ya kitabu An-Nahw al-Wadih fi Qawaid al-Lugha al-Arabiyya. Tulifikia katika الفاعل. قال الأمثلة: طار العصفور، جرى الحصان، لعب الولد، يعوم السمك، يلسع البعوض، تأكل البنت. قال البحث: الأمثلة السابقة كلها جمل. Mifano yote haya tuliisoma hapa ni sentensi, jumal. وكل جملة منها تتكون من فعل واسم. Na ukitizama kila jumla tuliyopitia hapa kuna fi'l, na tukisema fi'l tunajua tuzungumzia nini kwa sababu tushatangulia kueleza. Na pia kuna ismu, kuna jina hapo mbele yake. وإذا بحثنا في الأمثلة الثلاثة الأولى نرى أن الذي طار هو العصفور، والذي جرى هو الحصان، والذي لعب هو الولد. Tukaona kuwa katika sentensi ya kwanza tara al-usfur, kile kitendo cha kuruka kimefanywa na nani? Na yule ndege usfur. Wajara al-hisanu, kule kukimbia kumefanywa na nani? Farasi. La'iba alwaladu, utakuta kuwa kile kitendo cha kucheza kimefanywa na nani? Na mtoto. Fayakunu al-usfuru huwa alladhi fa'ala at-tayarana, والحصان هو الذي فعل الجري، والولد هو الذي فعل اللعب. Hapo utaona kuwa yule ndege ndiye aliyefanya kitendo cha kuruka, na farasi ndiye aliyefanya kitendo cha kukimbia, na mtoto ndiye aliyefanya kitendo cha kucheza. Walidhalika yusamma kullu wahidin min hadhihi al-asma' ath-thalatha fa'ilan, wakadha yuqalu fi baqiyati al-amthila. Katika mifano haya tulihitaja mitatu, haya majina yaliyokuja yote wajulikana kama nini? Fa'il, sababu ndio waliotenda kile kitendo, na ndivyo ilivyo katika bakia ya mifano. Yaumu samaku, yalsa'u alba'udhu, ta'kulu albintu. Itakuwa alasma hizi zote as-samak, alba'udh na albint nini? Ni fa'il. Wa idha nadharna ila kulli ismin fi al-amthilati as-sabiqa, tazama vizuri katika kila jina katika hii mifano tuliyotangulia kuitaja, wajadnahu masbuqan bifi'lin, tukuta kuwa imetanguliwa ile fa'il na nini? Na fi'l, na kitendo. Wawajadna akhirahu marfu'an, na ukiangalia yule fa'il mtenda mwisho wake utakuta na nini? Ina dhamma, ni marfu'. Alqawaid: الفاعل اسم مرفوع تقدمه فعل. فاعل ni ism, ni jina, marfu'un bimaana kuna nini? Dhamma, au kile kinachosimama kwa niaba ya dhamma. Hayo tutakuja kujua baadaye, lakini kwa sasa tuchukulie ni dhamma asli. Taqaddamahu fi'lun, imetanguliwa na nini? Na kitendo. Kwa hivyo fa'il daima imetanguliwa na nini? Na fi'l. Wadalla ala alladhi fa'ala al-fi'l, na ismu hii, jina hili latuonyesha ni nani aliyefanya kile kitendo, huyo ndio fa'il. Kwa hivyo tukisema dhahaba alwaladu, itakuwa dhahaba nini? Ni fi'l, kitendo, sio? Kitendo gani? Fi'l madhi. Na alwaladu ataitwa nani? Ni fa'il, ni mtenda.
Kwa hivyo ile ism inayokuja baada ya fi'il ambao huwa ni marfu' huitwa nani? Fa'il. Hiyo ndio maana kiufupi ya maneno haya ya waandishi hawa wawili. Qala al-maf'ul bihi. Al-amthila: شد التلميذ الحبل، طوت البنت الثوب، أكل الذئب الخروف، يربح السابق جائزة، يصيد الثعلب دجاجة، يبيع القصاب اللحم. البحث: كل جملة من الجمل السابقة مركبة من فعل واحد ومن اسمين. Kila jumla katika jumla zilizopita hapo juu imejengewa na kitendo kimoja, fi'l moja, wa min ismaini, na majina mawili. Al-ismu al-awwal huwa alladhi sammaynahu fa'ilan lianna al-fi'la sadara anhu. Na jina la kwanza hapa ni la yule ambaye tumemuita fa'il katika hiyo maudhu tulotangulia kuitaja, kwa sababu kile kitendo kimetokamana na yeye. Wa idha bahathna fi al-amthilati ath-thalathati al-ula, na tukifanya bahthi tukitizama mifano hii mitatu ya mwanzo ambao ni upi wa kwanza? Shadda at-tilmidhu al-habla, tawat al-bintu ath-thawba, akala adh-dhi'bu al-kharufa. رأينا أن الاسم الثاني في كل مثال وهو الحبل والثوب والخروف هو الذي وقع الفعل عليه. Utakuta hii ismu ya pili, ismu ya kwanza katika sentensi ya kwanza at-tilmidhu, ismu ya pili alhablu, katika sentensi ya pili albintu ndio ismu ya kwanza, athawb ndio ismu ya pili, katika sentensi ya tatu adhib ndio ismu ya kwanza, alkharuf ndio ismu ya pili. Na kila kilichotajwa mwanzo ni fi'l, sio ismu. Shadda, tawat, akala, zote hizi nini? Ni fi'l. Kwa hivyo tukizungumza al-ismu athani tukusudia hilo neno la mwisho kabisa, habl, thawb, kharuf. Hivi tulivyovitaja katika majina ndio vilioangukiwa na kile kitendo. Falfi'lu huwa ash-shadd alladhi hasala min at-tilmidh waqa'a 'ala al-habl, kile kitendo ambacho ni kule kukaza kulikotokamana na yule mwanafunzi. Kule kukaza ni kitu gani kilichokazwa? Ni kamba. Kwa hivyo kitendo cha kuikaza yule mwanafunzi kimetokea juu ya nini? Ya kamba. Watayib, na kule kukunja, alladhi fa'alathu albintu, kulikofanywa na yule binti, waqa'a ala thawb, kile kitendo cha kukunja kimetokea juu ya nini? Ya nguo. Wal aklu alladhi sadara min adh-dhi'bi waqa'a ala al-kharuf, na kile kule kuliwa kulikotokamana na mbwa mwitu kumefanyika kwa nani? Kwa kondoo, ndio aliyeliwa. Fatilmidhu walbintu wadhi'bu kullu wahidin min hadhihi fa'il. Kwa hivyo tilmidh na bint na dhi'b vyote hivi huitwa nini? Fa'il. Ndivyo vilivyotenda kile kitendo. Walhablu والثوب والخروف كل واحد من هذه وقع عليه الفعل. Kamba, nguo, kondoo, kila mmoja wao katika hawa katika sentensi iliyotajwa kile kitendo kimeanguka juu yake. Wayusamma maf'ulan bihi, najulikana kama maf'ulan bihi, yani mtendewa. Wakadhalika yuqalu fi baqiyati al-amthila, katika mifano iliyobakia pia ni kama maelezo haya. وإذا تأملنا أواخر الأسماء التي تدل على المفعول به وجدناها منصوبة. Na ukitaamali vizuri utakuta kila tulichokiita maf'ul bihi Mwisho wake kuna nini? Kuna fatha, ni mansub. Kwa imma ya mansub bil fatha au kile kinachosimama sehemu ya fatha ambayo tutakuja kujua mbele biidhnillah taala. القواعد: المفعول به اسم منصوب وقع عليه فعل الفاعل. مفعول به نجينا منصوب كما hapa ni fatha, وقع عليه فعل الفاعل, jina lile ambalo limeangukiwa kile kitendo cha mtenda. Najua nikiwatolea mfano mmoja mtakumbuka. Akala alwaladu arruzza, mtoto amekula mtele, ndio mtakumbuka. Akala itakuwa nini? Fi'l ni kile kitendo cha kufanya nini? Chakula kilichopita. Alwaladu ndio fa'il, ndio mtenda wa kile kitendo cha kula. Arruzza maf'ulun bihi, sasa ndio ule mtele ambao umeketiwa chini ukaliwa. Sababu jamaa upende ule mtele, nafikiri watakumbuka kwa mfano kama huo. Aliangushiwa kile kitendo cha kula nani? Ni mtele, arruzza. Na aliangusha ile gharka ya kula nani? Ni yule mtoto. Ketia sinia moja akaipiga yote. Sasa hapa katika hali ya kupiga ile sinia nzima ya pilau, tunasema kuwa akala ni kile kitendo cha kula, alikula. Alwaladu sasa ndio yule mtenda, yule anayefanya kile kitendo cha kula. Arruzza ndio yule aliyeshukishiwa ile adhabu ya kuliwa ambao ni mtele. Mfahamu eh? Haya, twende mbele. Qala almuwazanatu baina alfa'ili walmaf'ul bihi. Tuje kwenye muwazana baina alfa'il wal maf'ul bihi ili tujue hii iko vipi na iko vipi. Al-amthila: يجر الحصان العجلة، قطف الغلام الزهرة، وربطت فاطمة الجدي، ويسقي الفلاح الزرع، قذف اللاعب الكرة، حبس الشرطي اللص. النتائج، نتيجة يا هاي، عرفنا مما مضى ونعرف من تأمل الأمثلة السابقة كما يأتي. Tumejua katika yale yaliyopita na twajua kwa kutaamali hii mifano iliyopita kama ilivyokuja, anna kulla fa'ilin wa kulla maf'ulin bihi ismun. Jambo la kwanza, kila fa'il na maf'ul vyote viwili nini? Ni ism, ni majina. Pili, anna al-fa'ila huwa alladhi sadara anhu al-fi'l. Fa'il ni yule ambaye kile kitendo kimetokamana na yeye. ثالثا أن المفعول به هو الذي وقع عليه الفعل. مفعول به ni yule ambaye aliyofanyiwa kile kitendo, kile kitendo kimeanguka juu yake. رابعا أن الفاعل آخره مرفوع. فاعل mwisho wake kuna nini? Rafa, imma dhamma au kinachosimama kwa niaba ya dhamma. خامسا أن المفعول به آخره منصوب. مفعول به mwisho wake kuna nini? Nasb, ambao ni fatha na kile kinachosimama kwa niaba ya fatha. Mpaka hapa tumeelewana? Huo ndio fa'il na ndio maf'ul bihi, na hii ndio tofauti yake, muwazana baina fa'il na maf'ul. Nikitarajia kwa insha Allah taala sote tumeelewa. Naktafi bihadha alqadr. والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.